Kijana kujiandaa kuwa na jina. Kila kijana anawaza kuwa mtu fulani baadaye. Kila kijana ana ndoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaandaa ndoto yake, future yake, jinsi gani anavyotaka awe. Sasa mimi ninataka kukupa watu ambao majina yao yaliandaliwa kwa ubora. Hakuna mtu ambaye ametokea tu, lakini kuna namna ambavyo ameandaliwa ili aweze kuwa bora. Kitu cha msingi, kwa nini nimetaja jina ili kuwa bora? Biashara wanachokilinda ni jina la biashara, ile brandi ya biashara, ya jina la biashara, lile litalindwa lisichafuliwe. Sasa ukiwa na msingi mzuri, utaweza kuweka jina lako kuwa imara majira yote. Lakini ukiwa dhaifu, hujui thamani yako ya baadaye, utaweza kuruhusu jina lako likachafuka. Kuna mambo mengi yanaweza yakachafua jina, na muda mzuri wa kuandaa jina lako likae vizuri ni wakati wa ujana wako. Pale kwenye ujana ndipo ambapo maisha yanatengenezeka. Mtu anatengenezwa, mtu anasoma, mtu anatengeneza mtaji. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanatengenezwa katika ujana. Na ninazungumza juu ya jina, ni lazima utengeneze jina lako wakati upo kijana. Usije kuchelewa ukafikiri utatengeneza uzeeni. Uzeeni utakapofika au kwenye utu uzima utakapofika, jina lako litaimbwa kwa historia mbaya, kwamba wewe ulikuwa jambazi, wewe ulikuwa mzinzi, wewe ulikuwa muuaji, wewe ulikuwa mwongo, wewe ulikuwa na kila aina ya tabia mbaya, wewe ulikuwa mvivu shule, wewe ulikuwa mvivu shamba, wewe ulikuwa mvivu katika kazi mbalimbali. Wewe huwezi, ufai hata ndugu kukuchukua kwa ajili ya kazi fulani, wanasema huyu mtoto ni mvivu, huyu mtoto yuko hivi. Kwa hiyo namna nzuri au wakati mzuri wa kutengeneza brand ya maisha yako, ya jina lako, ni wakati huu ambapo wewe ni kijana. Vijana tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia vijana ambao walikuwa vizuri katika ujana wao wameacha historia, wameacha alama katikati ya ufalme wa Mungu. Tunajifunza kwao. Akina Daudi tunajifunza kwao. Daudi amekaa mbele za Mungu akiwa kijana bado. Bwana Yesu asifiwe. Hakuokoka mzee. Akina Abednego, Shadrach na Meshach walikuwa ni vijana. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza walitengeneza CV zao wakiwa bado vijana. Haleluya. Ninatamani kijana, tengeneze jina lako angali bado kijana. Wewe uitwe Daudi wa leo, wewe uitwe Abednego wa leo, uitwe Shadrach wa leo. Haleluya. Uitwe Danieli wa leo, wewe uitwe Yusufu wa leo. Haleluya. Lakini wewe uitwe Ruth wa leo. Ruth alikuwa bado ni kijana, alikuwa kwa Naomi. Katika kitabu cha Ruthi Haleluya. Uitwe Esther wewe, jenga jina lako mapema. Waswahili wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Usisubiri wakati wa baadaye. Watoto wazuri, vijana wazuri, msipoteze nafasi. Jengeni jina lenu mapema kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa nataka kuongea habari za kijana mmoja anaitwa Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza tasoma mpaka ule mstari wa 6. Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Haleluya. Hebu sema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Naye akastawi, naye alikuwa mtu katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Biblia inatuambia Mungu alikuwa pamoja naye. Vijana, kabla haujajenga jina lako, haujafikia kwenye ukuu wa jina lako, unapokuwa unajenga jina lako, unakuwa chini ya wasimamizi wengine. Unaweza ukawa kama Daudi. Unaweza ukawa kama Daudi alivyokaa kwenye nyumba ya Sauli. Haleluya. Unaweza ukawa kama Yusufu alivyokaa kwenye nyumba ya Potifa. Unaweza ukawa kama Abednego, Shadrach na Meshach walivyokaa kwenye nyumba ya mfalme wa Babeli. Haleluya. Unaweza ukawa kama Ruthi aliyekaa kwa mama mkwe wake aliyekuwa anaitwa Naomi. Unaweza ukakaa chini ukiwa unataraji kupata jina lako, kupata maisha yako. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaonekana hautambulikani. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, lakini hiyo haikuwa mwisho wa ndoto ya Yusufu. Alikaa kwenye nyumba ya Potifa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Haijalishi mazingira kijana unayopitia, lakini Mungu yuko pamoja na wewe pale unapopita. Ninyi mnaosoma, soma sana. Haleluya. Ni lazima mtu yoyote akae chini ya mazingira fulani. Kaa chini. Watoto kaa chini ya wazazi. Haleluya. Kabla hujawa mkuu, ni lazima unajifunza kukaa chini. Kukaa chini ya mtu mwingine kuna mateso. Yusufu amekaa hapo, amepewa kila kitu kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye na alisimamia kwa weledi ile nyumba. Mungu alikuwa pamoja naye. Si kama anaongea na kijana. Wakati huo anasimamia nyumba ya Potifa. Potifa hakuona sababu Simamia kwa sababu aliona uaminifu uliokuwa kwa Yusufu, akaacha vitu vyote chini yake. Leo hii vijana mnaomcha Mungu, unapolijenga jina lako, kitu cha msingi katika maisha yako kiwe uaminifu. Uwe mwaminifu katika duka, uwe mwaminifu shuleni, uwe mwaminifu nyumbani kwako, nyumbani kwenu, uwe mwaminifu katika mtaa unaoishi, uwe mwaminifu kila eneo. Hiyo ni sifa ambayo inambeba kijana kumpeleka hatua nyingine. Vijana mnaomcha Mungu, vijana mliookolewa, tunawatazamia mliinue jina la Kristo. Waseme Wakristo hawa tunaweza kuachia project hii. Haleluya.